Sio mara mbili, sio mara tatu, timu iko bila bila, mpira umetoka, unaona mchezaji anatembea kwenda kuchukua mpira ili arushe, unaona kabisa kwamba kama wangekuwa wanaongoza labda bao mbili bao tatu, hapo unaweza kusema sawa, lakini unaona mbona kama vile tayari wamekwisha ridhika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kisaikolojia kinaonyesha psychologically bado kuna changamoto ambayo inapelekea kuwa na vitu kama hivyo.
Unahisi labda kuto kuchenga vizuri karata zao Young Africans kutoka mechi ya kwanza kabisa ambayo walipoteza hapa, unafikiri labda sababu nyingine ndio hiyo kutokuwa na ile consistency nzuri ya wachezaji perform?
Of course sababu kubwa ni mechi zile za mwanzo zile mbili, mechi ya MC Alger, mechi ya Hilal, zile mechi ambazo zilipoteza. Moja kati ya sababu kubwa ni hizo, kwamba kupoteza zile mechi mbili mfululizo, raundi ya kwanza na raundi ya pili ni moja kati ya sababu, lakini bahati nzuri huwa anapopoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili, bado kuna nafasi ya kuweza kurekebisha. Sana nafasi hiyo ndio itakiwa itumike. Imetumika kwenye mechi mbili, lakini katika mechi hii hapa MC Alger wamefanikiwa kuweza kucheza defensive style of play. Unaona delaying tactics, umeona muda mwingi wachezaji muda ambao wamepoteza kwenye kuanguka tu minimum zaidi ya dakika 20. Unaona kabisa kwamba walichokuwa wanakihitaji wao ni kupata alama moja ambao wamefanikiwa. Sasa ndio changamoto ilikuwa ni zile mechi za kwanza, mechi mbili, lakini kadiri hizi mechi za mwisho ambazo walikuwa wameendelea kucheza, kuna vitu vilionekana kuimprove, lakini kwa mechi ya leo style of play ilikuwa ni hiyo hiyo, haikubadilika, ndio sababu halikuweza kupatikana goli.
Unatamani labda vitu gani ambavyo labda wazingatia sasa vilabu vya Tanzania unapoenda kwenye mashindano makubwa kama haya na pia kwenye zile mechi za kumalizia kabisa ya kutaka ushindi?
Mechi za kupata ushindi huwa ni kama fainali. Fainali huwa wanaita kucheza style, yani aina ya mpira unaocheza. Wanajua kucheza objective football, yani mchezo, yani malengo ni kupata goli. Sasa malengo ya kupata goli, kuna training program ambazo unaona kabisa kwamba kuna weakness katika eneo hilo, kwa sababu kwa mfano moja kati ya njia ambazo huwa zinatumika kufunga magoli ndio unaweza kuwa unapiga penetration passes ambazo Yanga amekuwa akitengeneza sana chance ambazo lakini leo haikufanikiwa. Lakini style of play nyingine ya kupata magoli huwa ni set pieces, mipira iliyokufa. Lakini unaona sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, kona zinazopigwa zote zinakosewa, crosses zinazopigwa zote walikuwa wanacheza walinzi wa MC Alger, zote za hedi walikuwa wanacheza wao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye eneo la set pieces bado hapakuwa, yani haikuwa proper, yani bado kuna weakness katika eneo hilo la aina nyingine ya kufunga magoli ambayo huwa ni kutumia mipira iliyokufa ambayo haikuweza kufanya kazi. Inaonekana kabisa kwamba bado pana mapungufu katika eneo hilo.
Mayai, pengine presha ya mchezo na namna ambavyo matokeo yalikuwa yanahitajika ndio imepelekea matokeo haya Yanga kushindwa kupata goli.
Pressure ya mchezo ni kitu cha kawaida, ni pressure kweli, ni pressure ilikuwa ni kubwa kwamba Watanzania, wana Yanga wote walikuwa wanahitaji kupata alama tatu. Kwa hiyo pressure ni kitu cha kawaida, yaani mchezaji yeyote anayecheza timu kubwa, pressure ni kitu cha kawaida ambacho anatakiwa kuwa na uwezo wa kumaintain ile pressure na kuweza kutekeleza wajibu kutokana na kipaji chake alichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa pressure wala haiwezi kuwa sababu, kwa sababu mchezaji anayecheza timu kubwa lazima awe na uwezo wa kuhimili pressure ya washabiki.
Ni sahihi kusema Young Africans wameingia kwenye mfumo
Of course wameingia kwenye mfumo wa MC Alger. Ni kweli kwa mechi ya leo wameingia kwenye mfumo huo, na ndio maana MC Alger wamefanikiwa kuweza kupata kile walichokipanga. Unaona kabisa wamepanga kupata sare. Unaona kabisa kuanzia dakika ya kwanza wanapoteza muda mpaka dakika ya 90 wanapoteza muda na wanamaliza, wanafanikiwa kuweza kuondoka na alama moja, kitu ambacho kinawapeleka kwenye hatua ya robo finali. Ndio sababu, kwa sababu wao kama wanavyoona Al Hilal pale ndio kapigwa na Mazembe, lakini ana alama 10, alafu wao wana alama 9, Yanga wakiwa na alama 8.
Kwa maana nyingine, siku ya kesho wanakuja kucheza hapa. Maoni yako kuhusiana?
Of course kwa mechi ya kesho hiyo ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa sababu tayari Simba amekwisha ingia kwenye robo finali. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kukamilisha tu ratiba ambayo ndio ushindani utakuwepo, lakini kwa sababu ya Simba kutoka nafasi ya kwanza, lakini ni mechi ambayo Simba wana yani na hapa zaidi ya 60% ya kuweza kupata matokeo chanya.
Kama unavyoona mashabiki wa MC Alger ni wao sasa wanaondoka wakiwa wamesha qualify kuelekea robo finali. Wa MC.
Ndio kutokuwepo kwa washabiki huo kunakuwa na psychologically kwa wachezaji huwa determination inapungua, lakini kwa mazingira yaliyo ambayo wako nayo Simba, yani hawana pressure kwa sababu tayari washa qualify, hiyo itakuwa ni kitu ambacho bado hakitakuwa na madhara, lakini wana uwezo wa kuchukua alama tatu katika mechi ya kesho na kuweza kukaa kileleni katika kundi lao. Na asanteni sana. Swali.